Lakini nataka niwaambie bahati mlioipata na mnapaswa kuitumia watu wa Ilala. Si jambo la mchezo katika wabunge 300 karibu na 60 kama sikosei, kuweza kupata naibu spika, mkapewa naibu spika. Hiyo ni bahati kweli kweli, ampasi kuichezea. Yaani ampaswi kucheza katika hilo, sio rahisi. Lakini ukiondoa naibu spika, Zungu ni kichwa chake, sisi tunamjua tulipokuwa bungeni. Nakumbuka tulikuwa bungeni wakati ule, yeye na kina Anjera walikuwa wanatumwa nje ya nchi kwenda kwenye majadiliano. Kichwa chake ni natural. Akiongea Kiswahili anaongea Kiswahili kizuri, lakini ukienda kwenye Kiingereza unaweza ukakaa pembeni ukamtizama ukasema huyu ni Zungu yule au huyu ni Mwingereza. Kwa hiyo vyote hivyo ni bahati. Kwa hiyo watu wa Ilala tutumie bahati hiyo vizuri. Lakini bahati nyingine kwa mbunge, kazi ya mbunge ndani ya bunge ni kutafuta miradi kwenye jimbo lake. Ndio kazi ya bunge. Na Zungu anafanya ndio yake, alikuwa anaonyesha pale. Ile ndio kazi ya mbunge. Sio mbunge kazi yako unasubiri wakati ukifika upike pilau, utoe hela, urudi bungeni. Hapana. Miradi. Mbunge unakwenda kuomba miradi kama diwani vile. Diwani unapoingia halmashauri, kazi yako unakwenda kupambana kupata miradi ya kata yako. Na mimi hili nalisema japo watu wananuna, lakini ukweli ndio ulivyo. Tukiwa hai 2025, kwanza wale wenye hela zao wanaotaka udiwani au ubunge wasitarajie. Na nyie sasa hivi kuleni tu hela zao, wala msipate shida. Kuleni hela zao, lakini ubunge wa hela Dar es Salaam hakuna tena, udiwani wa hela Dar es Salaam hakuna tena. Utapimwa kwa kazi yako, utapimwa na wananchi. Diwani umefanya nini? Mbunge umefanya nini? Tunataka 2025 waingie bungeni na kwenye baraza madiwani wote ni vyuma. Wakiwa ndani mle kazi yao ni kugombea miradi. Tunataka tusikie wanapigana ngumi kwa kugombea miradi ndani mle ya kata zao. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi maneno yangu hayo machache.